Namshukuru Mungu.
Mambo yalikuwa magumu leo.
Siku zote kunakuwa kwenye ugumu na uwepesi unakuwepo. Kama unajitahidi basi unaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa. Kiukweli leo mpira hatukucheza kwa kupania ile, kwa kujitoa kwa hali ya juu kama tulivyocheza mechi na Burkina Faso. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu tumeweza kupata matokeo, lakini leo tulikuwa tunauona mchezo huu ni rahisi kuliko wa Burkina Faso.
Ulikuwa wapi?
Sasa huu mchezo umekuwa mgumu kuliko ule. Unajua approach ya mwalimu uelewi, lakini naamini leo walimu Juma Mgunda, Hemed Morocco na Julio Pereira watakuwa watakaa vizuri na kujua kumbe kuna ugumu, wasidharau mechi. Kwa hiyo hii mechi imekuwa kama tumeidharau.
Amefunga vipenzi wa pande mbili. Mechi iliyopita alifunga Shabalala, wana Yanga walishangilia. Mechi hii amefunga Shomari Kapombe. Vipi MZARAMO kwa upande wenu?
Hii yashangilii mwana Yanga, wanashangilia wote. Timu ya taifa hautakiwi kumbeza mchezaji. Wachezaji kwenye safu ya ulinzi yote imecheza pati yao, ndio maana umeona hatujafungwa mechi ile wala mechi hii. Kuzungumzia Mohamed Hussein, lakini Shomari Kapombe, Dickson Job, lakini ukija na ndani pale Ibrahim Bacca wamefanya kazi nzuri, ndio hiyo ni jitihada binafsi. Kaamua kujitoa tu kaingia, kwa sababu ukimwangalia kama fullback ya kulia kufika eneo lile ni mtihani kidogo, lakini amesogea eneo lile na unavyokuja kajitahidi kusogea kumpita kwenye mechi kama hizi za kimataifa, kwa sababu kashacheza mechi nyingi za kimataifa. Hata Mohamed Hussein kwa kuwa kacheza robo fainali nyingi nyingi kwa bingwa zaidi ya 5, ndio maana umeona alifunga siku zile. Ina maana ule ni uzoefu wa kuwa unacheza kwenye mashindano ya
Sana imepelekea ugumu wa mechi hii leo. Pengine labda wachezaji wameingia kwa kujiamini sana, ndio maana imepelekea ugumu wa mechi hii leo.
Ni sahihi, ni sahihi.
Mpeni tena mitano mama, mpeni tuende kulala, mpeni mitano tena mama.
Hii mechi ya leo wote hata sisi mashabiki tulikuwa tumekuja tumeidharau, tunajua tunaenda kuwafunga 5, lakini na jamaa wamekuja wameona sisi hatufungiki, wamecheza vizuri.
Nataka mitano tena kwa mama, tupe raha. Nataka raha, tuende kuisikia raha kama hii.
Alafu tulikuwa tunawadharau hawa jamaa ni matechnician.
Mpeni tena mitano mama,
Unaona kila kiungo mmoja wao akichukua mpira kupokonywa tabu, akiachia mali anahama sehemu yake anaondoka.
mpeni tena mitano mama, mitano kwa mama.
Kwa hiyo tumejacheza na timu dhaifu, tumecheza na timu ngumu.
Mimi nataka mitano kwa mama.
Kwa hiyo wachezaji wetu wamepata ugumu kwa sababu hii timu leo ilikuwa haitaki kufungwa na walijitahidi kufanya marking kwenye beki zao, ndio maana wametupa tabu.
Mama ione mitano yake tena itampa Tanzania. Mpeni mitano tena mama.
Kitu gani ungependa kumshauri mwalimu Hemed Morocco pamoja na benchi lake la ufundi wasipaswe kurudia makosa katika mchezo ambao unafuatwa dhidi ya Madagascar?
Nataka mitano tena kwa mama. Mpeni mama mitano. Nataka mitano kwa mama. Mpeni mitano mama.
Apunguze dharau.
Mitano tena kwa mama.
Yule mtoto akupaswa kuingia leo,
Aendelee kutupa mama yetu.
Nani?
angetukanwa sana.
Nani huyo?
Mama Samia Suluhu Hassan kutupa mitano tena kwa mama yetu kabisa.
Yule mtoto alioingia namba 6 achezi hata ligi kuu au ligi ya kwanza, hakupaswa, uzoefu bado hana. Yule labda angemjaribisha kumtia uzoefu, wakati huo tushashinda namba 3 au 4.
Mpeni mitano mama yetu. Waambia tena.
Kwa hiyo ile umeona kabisa baada ya kuingia alikuwa mipira yote anaipoteza, mipira yote anapiga za haraka inapotea. Kwa hiyo inatakiwa sehemu kama zile na mashindano haya ambayo Mama Samia ameahidi bilioni 1 hapa, anahitaji kombe libaki hapa
Mitano tena kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Itie mitano tena kwa mama yetu.
na dharau kama yale kumwangusha. Na hao mashabiki ndio maana unaona Mama Samia amewanunulia
Mitano tena kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan.
waje kushangilia, lakini wachezaji kila goli anatoa milioni 10.
Itie mama yetu. Picha na shida. Tanzania na shida leo hii mpeni mitano.
Kwa hiyo tujitahidi tu Mama Samia mitano tena.
Ulikuwa una lipi la kumalizia kwa Tanzania pengine katika mchezo ambao
Pongezi kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hamasa imetosha.
Jumamosi mashabiki wenzangu tuje mapema na naamini kabisa Mama Samia atafanya yale yale aliyoyafanya leo.
mapema,
Ndio
Watanunuliwa, tujitokezeni kwa wingi mashabiki wenzangu, tuje kuhakikisha tunavuka mguu mmoja, kwa sababu tukishashinda tunakuwa na pointi 9.
mitano tena.
9 inakuwa mguu mmoja tushapandisha juu, pale tunamalizia mwingine
Sawa kabisa.
Mpeni mitano tena.
tunamalizia.
Sawa, shukrani sana.
Asanteni sana.
Asante sana.